Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Bwana, leo nataka tuzungumzie sakata la EBITOKE na msanii mwenzie yule anayefahamika kwa jina la Yusuf MLELA, msanii wa Bongo Movie. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba kulikuwa kuna zile songo mbingo kati ya EBITOKE na MLELA, lakini kwa sasa hivi mambo yote ni shwari, mambo ni murwa, mambo yamekwisha baada ya kupatanishwa na watu wakongwe katika tasnia ya maigizo, ambapo MLELA pamoja na EBITOKE waliitwa kwa ajili ya kulizungumzia suala hilo pamoja na watu wao wa karibu, na suala hilo likaisha na picha zikasambaa katika mitandao ya kijamii siku ya jana ambazo zilikuwa zinamuonyesha MLELA na EBITOKE wakiwa pamoja na watu wao wa karibu, kama vile EBITOKE alikuwa na manager na MLELA pia alikuwa pale pamoja na wasanii wengine na watu wengine wadau wa kazi za sanaa wanazofanya. Sasa baada ya hapo ikasemekana kwamba wawili hao kwamba lile bifu likawa limekwisha kati yao, lakini ni kwamba baada ya muda mfupi tu kama jana nilivyodondosha update katika video ya jana, ni kwamba nikaonyesha kabisa kwamba bwana EBITOKE aliposti picha katika ukurasa wake wa kijamii baada tu ya tukio hilo. Ni kwamba EBITOKE bwana aliposti akiwa yupo na moja kati ya wasanii fulani hivi wa Bongo Flava, msanii chipukizi ambaye watu wengi sana wamfahamu, lakini alishawahi kufanya interview katika moja kati ya vyombo vya habari nchini Tanzania, yani nazungumzia Friday Night Live. Alishawahi kwenda pale kwa ajili ya kuintroduce kama msanii mpya wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Simco. Ya page yake ya Instagram inafahamika kwa jina la I am Simco. So huyo jamaa ndiye alionekana akiwa na EBITOKE mara tu baada ya lile varangati na songo mbingo au zile drama zilizokuwepo kati ya MLELA na EBITOKE kuisha. Ni kwamba EBITOKE alionekana akiwa amepost picha pamoja na huyo jamaa. So huyo jamaa alikuwa ni maeneo fulani hivi kama wamechill, yani wanabarizi, ni sehemu fulani hivi kama za swimming pool, akiwa EBITOKE amevaa taulo na pamoja na nguo fulani hivi za kuogelea. Na pia vile vile huyo jamaa alikuwa ni kitumbo wazi, lakini alionyesha tu style yake ya nywele ambayo alikuwa kama vile amenyoa panki, alafu pale juu ni kwamba amekuwa amesokota vibutu fulani hivi vyekundu. So huyo jamaa, alafu pia vile vile ilisindikizwa posti hiyo iliyopostiwa na EBITOKE jana, ilisindikizwa na caption nzito kidogo, ambayo caption hiyo ilikuwa inasomeka hivi kwamba unaweza ukapoteza almasi ukaokota diamond. Akaweka pale emoji ya diamond na pia vile vile akaweka emoji za makopa kopa kama tatu hivi, kisha akamtagi yule jamaa ambaye anafahamika kwa jina la I am Esco, ambapo nikasema kabisa kwamba bwana MLELA bwana amesameheana na EBITOKE amesameheana na MLELA baada tu ya kupata bebe mpya. Baada ya kupata bebe mpya, basi moja kwa moja ni kwamba EBITOKE kama vile design amemsamehe MLELA, lakini kumbe bwana ni kwamba watu tulidhania kwamba amemsamehe, lakini sio hivyo. Inaonyesha kabisa kama vile design fulani hivi kama vile bado mwanadada EBITOKE bado anamkubali MLELA, kwa sababu kuna video nyingi, kuna picha nyingine hapa zimesambaa katika mitandao ya kijamii. Ni shughuli fulani hivi ambayo ilikuwa iko chini ya usimamizi wa Star Times, ambapo katika appearance hiyo bwana ni kwamba EBITOKE naye alikuwepo katika mmoja kati ya wageni walioalikwa katika shughuli hiyo, lakini sasa ni kwamba alitokea pale akiwa na jamaa huyo anayefahamika kwa jina la Simco ambaye ni msanii wa Bongo Flava chipukizi, ambapo bwana bila kupepesa macho kama unavyocheki hapo katika video ni kwamba walikuwa wametupia mavazi fulani hivi, ambapo EBITOKE alikuwa amevaa viatu fulani hivi vyeupe vya mchuchumio, yani high heels, akiwa amevaa suruali nyeusi pamoja na kikoti fulani hivi cha pink. Alikuwa amependeza kweli kweli na nywele zake akiwa amebana kama rasta fulani hivi, lakini alikuwa ameshikwa mkono na yule jamaa ambaye kwa sasa hivi ndio inaonekana kama vile wako pamoja, lakini mapenzi yao yanaonekana kama ni drama kwa ajili tu ya kushow off kwa MLELA kwamba kama yeye amepata bebe mpya anayefahamika kwa jina la Beyonce, basi na yeye pia EBITOKE amepata bebe mwingine ambaye ni msanii wa Bongo Flava.
Jamaa fulani hivi anayefahamika kwa jina hilo la Simco. Kwa hiyo huyo jamaa yeye alikuwa amevaa suti, naam, koti la suti, shati jeusi, tai pamoja, koti hilo lilikuwa kama draft fulani hivi za blue, bila kusahau suruali nyeusi, don't touch fulani hivi, na moka chini nyeusi. Walikuwa wametokelezea kweli kweli, naona kweli mambo ni moto kweli kweli. So sasa posti hiyo iliyopostiwa na EBITOKE masaa 5 tu yaliyopita kutoka sasa ni kwamba imesindikizwa na caption bwana, kama kawaida, makopa mawili pale yamedondoshwa pale na mwanadada EBITOKE. Pia vile vile akamtagi jamaa huyo anayefahamika kwa jina la IM Simco. Lakini kitu kizito zaidi ni kwamba EBITOKE bwana pale chini alikuwa ameweka hashtag moja hivi ambayo inaonyesha kabisa kwamba bado hajamsamehe MLELA kwa namna moja au nyingine, au bado roho yake inamuuma, basi anaonyesha kama vile kumkomesha fulani hivi au kumuonyesha zile show off fulani hivi kwake MLELA. Kwa hiyo hii hapa inaonyesha kabisa kwamba EBITOKE bwana ameandika pale hashtag baada ya kuweka makopa mawili na kumtagi huyo jamaa aliyekuwa naye pale amemshika mkono ambaye anafahamika kwa jina la Simco, ni kwamba ameweka hashtag pale chini kwamba utakoma kuniacha. Yeah. Utakoma kuniacha. Hiyo ndiyo hashtag ambayo ameandika bibie EBITOKE. Lakini sasa watu wamekuja pale chini moja kwa moja bwana, wameanza kufumuka kwenye comment, ambapo hapo kuna jamaa fulani hivi anaitwa Maudako amesema kwamba punguza dozi Dr. Ebi, mgonjwa kaanza keshaanza kuharisha vidonge. Hivyo ni vitu ambavyo ameandika mmoja kati ya mashabiki wa EBITOKE ambaye anafahamika kwa jina la Maudako, ambaye EBITOKE pia akaja akareplay, lakini sio vizuri sana kutaja vitu ambavyo vimeongelewa hapo, sio vizuri sana kwa watazamaji wangu. So pia vile vile kitu kingine ni kwamba watu wamekuja pale wamecomment vitu vingi sana. Kama mmoja hapa anayefahamika kwa jina la Umbea kama wote, yeye ameandika kwamba huyu naye una haraka sana ya maisha, punguza speed. Ya huyo alikuwa anamshauri EBITOKE kwamba ana haraka sana ya maisha, apunguze speed. Bila kumsahau Munga 700 ameandika pale mtaachana tu, wengine wamekuwa wakicheka, lakini pia vile vile ni kwamba wamekuja watu wengi sana wamekuwa wengi sana ni kwamba wanamsupport zaidi EBITOKE, ambapo huyu hapa jamaa anafahamika kwa jina la Humphrey Freti, yeye amesema kwamba sasa hapo unamkomoa nani? Unaonekana muhuni, we hujui tu. Watu wamecomment hivyo katika picha hiyo ya EBITOKE. Wengine wamemsifia tu kwamba umependeza na vitu vingine kama hivyo, lakini all in all, wewe unaonaje swala zima la uamuzi wa EBITOKE baada tu ya kukorofishana au kuachana na MLELA officially na kuamua hata siku moja haijapita, sasa hivi anaonekana akiwa na bebe mwingine huyo msanii wa Bongo Flava. Unahisi ni nini? Ni kiki? Ni business? Au ni kwa ajili tu ya kumchoma roho MLELA? Au ni kwa ajili tu ya kuonyesha kwamba status yake yeye EBITOKE iko vizuri na anaweza akapata mvulana mwingine on the spot? So dondosha maoni yako kuhusiana na hayo, na pia vile vile bwana usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Hii ndio channel yako ile inayokuletea drama zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii fast sana. So cha msingi zaidi ni kuwa karibu na sisi, na pia vile vile ili kujua kwamba tuko pamoja, basi hakikisha unabonyeza like hapo chini katika video hii, una share kwa washikaji na unadondosha maoni yako katika comment section, bila kusahau kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili usipitwe na update zote tunazoposti katika channel yetu. So that's it, your boy is out.
Pablo Advertisers tunafanya matangazo, yani voice over ya aina zote. Wasiliana nasi kwa simu namba 0692426402. Wote mnakaribishwa.
Kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.